الحمد لله الذي جعل السعادة لمن أطاعه واتبع هداه، وأشهد أن لا إله إلا الله الذي لا يخيب من رجاه ولا يسأم من ناجاه، وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله اختاره الله من بين البرية واصطفاه، وصلوات الله وتسليماته عليه وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، إنه لقد فاز المتقون. Nakusieni bila kusahau nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Bila shaka wamefaulu wale ambao wamebeba vazi sahihi na imara la uchamungu. Lakini kabla sijaendelea, naomba niombe radhi kwa kuchelewa kufika, na hii ni kwa sababu tunatembea na qadar. Kuna changamoto ilijitokeza tukawa tumechelewa, lakini nipenda kwamba kila atakayezungumza hapa nami niyapate madini yanayotoka kwake pamoja nanyi. Lakini nimepata hasara kubwa. Mashekhe wawili nawapenda sana na kuwaamini sana, kwa kweli maalumati yao yamenipita. Hiyo ni hasara yangu mimi. Tukiingia kwenye maudhui yetu, mimi nimemwambia Imam Nasr tazungumzia talaka, tatoa definition ya talaka ni nini. Halafu nikimaliza hapo sitokwenda sana kwenye maeneo hayo, bali nitakwenda kwenye sababu za talaka. Kwa kuwa talaka imekuwa ni maradhi, watu wengi wanaumwa maradhi hayo, na imani anapokuwa imepata tiba, basi talaka itakuwa kutoka kwake ni mara chache. Kwa sababu hii mimi nitazungumzia maeneo, sababu ambazo zinapelekea talaka kuwa nyingi. Wanazuoni wetu wanasema, wakiarifisha nini maana ya talaka, at-talaqu istilahan hallu uqdati at-tazwiji bilafdhin makhsusin au nahwihi. Ukiulizwa mahali pengine popote pale nini maana ya talaka, sema kwa ulimi mpana, talaka maana yake ni kufungua ile pingu ya kuozeshwa. Si wewe wakati unaoa ulitamkishwa maneno, basi haya maneno hufikia wakati yakatenguliwa. Halu uqdati at-tazwiji ni kutengua, ni kufungua ile pingu ya kuozeshwa, bilafdhin makhsusin, kwa matamko maalumu ambayo Muislamu mume akiyatamka kumwambia mkewe huwa ni sahihi kwake amemuacha mkewe. Maneno maalum au nahwihi au mfano wake. Inapozungumzwa talaka, kila mmoja anaweza kutafakari namna anavyoweza kutafakari. Wengine wakasema talaka ni haramu, wengine wakasema talaka yamchukiza Allah sana, bali ikitolewa mbingu za tikisika na arshi, kwa sababu hilo jambo ni jambo baya. Sikiliza maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an. Maneno haya yapo ndani ya Suratul Baqara aya ya 229. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, at-talaqu marratan, talaka Inatolewa mara mbili. Wanazuoni wa tafsiri wanapoyasherehe na kuyatafsiri maneno haya wanasema talaka rejea ni mara mbili. Mwache mke wako mara ya kwanza, halafu mrejee kabla ya wakati wa idda haujamalizika. Ukifanya hivyo mara ya kwanza ni sahihi kwako. Ukimwacha mke wako mara ya pili, halafu kabla muda wa idda haujamalizika, unayo fursa ya kumrejea mkeo. Sasa hizi fursa mbili ndizo ambazo Allah amezisema kwenye Qur'ani, at-talaqu marratan, talaka ni mara mbili. Ukitoa mara saba, yani ukitoa talaka 10, talaka si mke wangu wewe, talaka si mke wangu baba yako, talaka si mke wangu nyumbani kwenu, familia yako, talaka si mke wangu, mpaka kuku na mbuzi unaziacha kwenye talaka hiyo. Basi Allah amekwambia toa talaka 10 kwa wakati mmoja, lakini hii talaka 10 kwa wakati mmoja yazingatiwa ni mara moja. At-talaqu marratan, talaka ni mara mbili. Kwa sababu wanazuoni wanasema Allah alitaja mara na wala hakutaja idadi, na mara na idadi ni vitu viwili tofauti. At-talaqu marratan imsakun bima'rufin au tasrihun biihsan, basi mtangamane na hao wanawake au wake zenu mliowapenda, alafu mkawaoa kwa wema. Au tasrihun biihsan, ikiwa imeshindikana hakuna namna yote ya kuendelea kuishi na hawa wanawake kwa mabaya yasiyofaa yasiyovumilika kuendelea kuwa na hawa wanawake, basi ikibidi kuachana nao, muachane nao kwa wema. Na hapa kuna masikitiko makubwa sana ambayo tunayo pale ambapo watu wakianza kuwa pamoja wana raha, wana furaha, wana amani, wana upendo, lakini wakati wanaachana, wanaachana kwa kupigana vifuti. Mwanamke anapigwa kifuti, damu zinamtoka. Hii ni kwenda kinyume na yale mafundisho mema ya Mtume mwema Muhammadun alayhi salatu wasalam aliyetufundisha kwamba tunatakiwa tuishi na wanawake vizuri. Lakini maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, at-talaqu marratan fa imsakum bima'rufin au tasrihun biihsan, kutangamana, kuishi kwa wema na kuachana, tuachane kwa wema. Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anatuthibitishia kwa vitendo kwamba jambo la talaka lipo katika sheria, pale ambapo imekuja hadithi ambayo imetolewa na Imam Abu Daud katika sunani yake, lakini imetolewa na Imamu Nasai katika sunani yake, na imetolewa na Imam Ahmad ibn Hanbal katika musnadi yake, anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam talaqa Hafsata thumma rajaha. Mtume alayhi salatu wassalam alimuacha mkewe Hafsa kisha akamrejea. Kabla hatujaenda mahali pengi, ni kuwa maneno haya yanaashiria kuwa jambo la talaka lipo ndani ya sheria, na ikiwa mtu atamuacha mkewe kwa vigezo ambavyo viko kwenye sheria vya kumuacha mkewe, huwa amepata, bali wakati mwingine kumuacha mke ni wajibu. Ikiwa unaishi na mwanamke, Yusuf Al-Azzaz amezungumza katika kitabu chake Tamamul Minna ya kwamba mwanamke kama atakuwa aswali, umemwambia kwa kumnasihi hakuelewa, umemwambia kwa kumkalipia hajaelewa, bali imefikia wakati umeweza kumwadhibu hajaelewa, umetafuta kila namna ya kuhakikisha mkeo anaswali halafu aswali, yajibu ala zauji an yatrukaha, ni wajibu kwa mwanamume kumwacha mwanamke huyu kwa sababu hana kheri. Kama ambavyo mume hawezi kuwa na kheri ikiwa amemuoa mwanamke wa Kiislamu aliyejielekeza kwenye ibada kindakindaki, ametumia fursa na njia mbalimbali Kumwambia mume asali, lakini mwanaume huyu ni tariku sala. Sheria inamruhusu kwamba anaweza kuomba kujikhulu kwa sababu anaishi na mwanamume ambaye ni muovu sana. Maneno ya Mtume Muhammadun alayhi salatu wassalam, yeye ndo ambaye ametuongoza kutuonesha kwamba mwanaume ambaye hasali na mu'min ambaye hasali, huyu mu'min ni wa aina gani, namna gani anatambulika kwenye sheria. Alfarqu alladhi bainana wa bainahum as-salatu faman taraka as-salata faqad kafar. Mtume alayhi salatu wassalam anasema tofauti iliyopo baina yetu na hao makafiri ni hiyo sala. Faman taraka as-salata faqad kafar, yoyote ambaye atakayeacha sala kwa ujumla basi huyo amekufuru. Sasa la kuacha swala likiwa limethubutu kwa mwanamke na amerekebishwa na kunasihiwa, haelewi maneno, haelewi la Qur'ani limezungumzwa, wala haelewi la hadithi ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam imesema, huyu ni wajibu kuachwa. Hayo ni maneno ya wanawazuoni, lakini ni jambo ambalo linachukiza na ndiyo asli ya talaka, kumwacha mwanamke na hakuna sababu yoyote ya kisheria. Yaani uamke asubuhi alafu mwambie mwanamke mimi nimekuacha. Kwa nini? Kwa kosa gani? Nimekufanyia nini mume wangu? Mbona ninakuenzi? Mbona ninakupenda? Mbona ninakuthamini? Mbona ninakujali? Mbona wewe ndio kila kitu katika maisha yangu? Wewe ndio mfalme wangu. Ukisema nasikia, ukiniamrisha natii. Imekuwaje sasa leo uamke uniambie kuwa wewe nimekuacha? Nimeamua tu. Kama ambavyo nilivyoamua kukuoa nikakufuata fuata kwenu, sasa leo nimeamua nikuache. Sina maneno mengine zaidi ya hayo. Jambo hilo linachukiza kabisa katika sheria. Ni karaha wewe kuamka asubuhi alafu unamwacha mke wako bila kuwa na sababu ya muhimu. Baada ya kuyasema hayo, tunaenda kwenye sababu za talaka. Kwanza ieleweke, inna alhayata az-zawjiyata mahma kanat sa'idatan la takhlu min munaghisatin tudhhibu bahjataha. Namna kwa kadri maisha yatavyokuwa na amani ndani, yana raha ndani, yana tamu ndani, ukiingia ndani kwa mke wako panageuka kuwa ni janna iko ardhini, basi fahamu lazima yatatokea baadhi ya mambo hapo katikati ambayo yanaweza yakaondoa hiyo furaha, yakaiondoa hiyo amani. Unajua kuna baadhi ya vijana wanapoangalia wale waliooa wanadhani kuwa ile ndoa ni amani moja kwa moja, wanadhani kwamba ndoa hii ni cheko peke yake, wanadhani hii ndoa kuwa ni kulishana tu. Wanapowaona wale wanandoa wakati wanafanya riaa mbele za watu kulishana, basi kijana anaipiga ile picha kwamba ndani itakuwa maisha yangu yote ni kulishana namna hii. Wakati mwingine pia ujue kuna kununiana. Wakati mwingine ujue kuwa mke wako atakununia akusemeshi. Na wakati mwingine mwanamke jua kwamba mume anaweza akaamka asubuhi hataki hata umguse. Inawezekana wakati wa kulala mwanaume akakwambia naomba upande kwenye kitanda, lakini tafadhali sana usiniguse, tafadhali kabisa. Yule mwanamke ambaye siku zote unahisi raha ukiwa naye, unahisi raha na amani ukimshika, unahisi amani na raha ambayo haiwezi kusimuliwa na yoyote. Ikiwa mwanamke huyo atakupapasa, unamwambia tafadhali panda bwana, usiniguse. Yakitokea hayo ujue pia ni katika tamu ya hiyo ndoa yenyewe. Ukiona mmekosana alafu kuna watu wamekuja kuwasuluhisha, usione kwamba ni jambo liko mbali, ndio tamu yenyewe hiyo. Mtume alayhi salatu wasalam alimwacha Hafsa, na yeye ni mtume, lakini akaamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala mrejee Hafsa kwa sababu mbili peke yake. Raji Hafsata innaha qawwamatu sawamatu Jibrilu alayhi salam amwambia Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nina ujumbe kutoka juu ya mbingu saba. Allah ameniagiza nikuletee amri hii. Umemwacha Hafsa, sasa unatakiwa haraka kumrejea Hafsa kwa sababu ana sifa ambazo wanawake wengi hawana sifa hizo. Wewe umepata zali la mentali kumpata mwanamke ambaye ana sifa hizi. Innaha qawamatun sawamatun. Huyu Hafsa tabia yake moja ya kwanza ni mtu ambaye anasimama qiyamu layl. Unamwonaje mwanamke ambaye anaamka saa 9 za usiku, ameenda kutawadha, alafu amekaa ameelekea kibla, anaswali, alafu akimaliza amekaa anasema subhanallah wa bihamdihi subhanallahi alazim, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Amekiacha kitanda chake, amemwacha mume wake, ameacha tamu na raha ya usingizi, halafu kinapita katika ulimi wake Allah peke yake. Anasema huyo ana sifa njema kabisa. Sifa yake yeye anasimama qiyamul layl. Mbili, sawamatu, ni mwingi wa kufunga mchana wa Ramadhani, mchana katika masiku ya kawaida anafunga sana huyu. Sifa hizi mbili ni sifa za uchamungu. Kwa mwanamke huyu hapasi kuachwa, mrejee haraka. Mtume alayhi salatu wassalam alifanya jambo ambalo limekuja kwenye Qur'ani kuacha, anaambiwa na Allah, huyajui wewe ambayo Allah imemfanya mpende huyu, tunakutaka umrejee. Sasa talaka zinatokea hata kama kuna raha namna gani zinaweza zikatokea, lakini kwenye ndoa kuna mengi. Ukitaka kuyajua kuwa hayo mengi yako, ingia kwenye ndoa utajua. Jambo la kwanza, sababu ya talaka kuwa nyingi, wanazuoni wanasema albu'du ani din mundhu lahdhati alula, ni watu kuwa mbali na dini toka mwanzo. Wakati mwanaume anamtafuta mwanamke hakuangalia dini, na wakati mwanamke anamkubali huyu mwanaume hakuangalia dini. Inapotokezea mwanaume ni mtu wa dini halafu hakuangalia dini kwa mke ambaye anakwenda kumuoa, aliangalia figa lake, aliangalia jicho lake, aliangalia mwili wake unapovunjika vunjika akitembea, aliangalia kichwa chake namna gani kilivyo, aliangalia tabasamu lake, akaweka kando dini, akaangalia figa. Baba yule si mtoto, si mchezo. Wakati mwingine mwanamke anaweza akaitwa jina ambalo lau ukiitwa wewe katika mazingira ya kawaida utakataa. Kisu, mwanamke ameitwa kisu. Bomba, mwanamke ameitwa bomba. Lau utakutana na mtu njiani akwambia, ah, bomba vipi? Sidhani kama utakubali maneno haya. Huwezi kubali maneno haya. Sasa wakati unaangalia bomba hizi na wakati unaangalia visu hivi, wakati unaangalia nane, iwe kipaumbele kwanza angalia dini, halafu huyu mwanamke na familia yake waangalie dini, wasiangalie utajiri wa mwanaume, wasiangalie kipato cha mwanaume peke yake, wasiangalie huyu ametoka kwenye familia gani kubwa hapa. Hayo yasiwe ni kipaumbele, iwe dini kwanza. Ikiwa hivyo, mmeanza kutengeneza barabara ambayo mtaanza safari yenu vizuri, lakini mtatembea kwenye safari hiyo vizuri na mnaanza mkamaliza kwenye safari hiyo vizuri. Maneno ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anatuelekeza sisi, anakuelekeza wewe, anamwelekeza muumini yoyote duniani ayashike maneno haya kwa magego ya akili na wala asiyashike kwa ncha ya ulimi wake peke yake. Mtume alayhi salatu wassalam anasema hadithi ambayo imetolewa na Imamu al-Bukhari katika sahihi yake na imetolewa na Imam Muslim katika sahihi yake, katika hadithi ambazo zimesimuliwa na Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu wa Allah an nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunkahu almar'atu li arba'i, Limaliha walihasabiha walijamaliha walidiniha fadhfar bidhati dini tarbat yadak. Mwanamke, tafsiri ya kwanza ya watu, ishike hii tafsiri alafu sikiliza tafsiri ambayo ni sahihi. Mwanamke anaolewa kwa mambo manne muhimu. Anaolewa mwanamke huyu kwa mali yake, kama ambavyo vijana leo wametokea kuwapenda wanawake ambao wana mali. Anataka kutanua bila kufanya kazi. Alikuja limama hapa, bonge la mama, mume wake alifariki, amemwachia mali. Tunaenda kutanua maisha. Kaa hapo tu, yaani uwe handsome kama mimi, umekaa ukivaa kanzu inakaa, ukivaa shati inatulia, ukiweka mtobo mashallah, ukitembea mashallah, anajisifu yule kijana huyo. Alafu unatafuta wakina mama wenye hela, unasema kwamba bado hela kwanza. Nenda kwenye hela hizo bila kuangalia dini, utageuzwa kwa kafara wakati si mrefu. Limaliha, mwanamke anaolewa kwa mali yake moja. Walihasabiha, anaolewa kwa kabila yake, kabila yake ni tukufu. Yani Mwanza mathalan ni kabila gani ambayo ni tukufu yatajika kwa staili? Kabila ambayo tukimuona mmoja anayetoka kwenye kabila hiyo tunamheshimu kabla ya kuangalia sifa zake za kuheshimiwa, bali peke yake ni ile kabila. Au mjua huyu kabila fulani bwana, basi kila mmoja ananyenyekea. Kwa hiyo mwanamke anaweza anaolewa kwa kabila lake, na anaolewa mwanamke kwa jamaliha, lijamaliha, kwa uzuri wake, na mwanamke anaolewa kwa dini yake. Tafsiri hii inapotolewa ni kana kwamba Mtume alayhi salatu wassalam anawaamrisha watu wawaoe wanawake kwa kuangalia mambo haya. Wanazuoni walikataa tafsiri hii, wakasema tafsiri hii si tafsiri ambayo ni sahihi, bali tafsiri ambayo ni sahihi, maqasidu nnasi fi zawaj, makusudio ya watu katika kuoa. Watu wanaangalia mambo haya. Wapo ambao wanaangalia mali ya mwanamke, kilichomvutia kwa mwanamke ni ile mali yake. Hata kama yule mwanamke haeleweki akitembea, haeleweki akiwa anaenda, ni kama anarudi. Kuna baadhi ya vijana na matusi sana, amtukana mwanamke kwamba wewe sasa ni mwanamke katika wanawake, yaani hivi unavyokwenda utadhani unarudi. Kuna watu hawaangalii hilo kwamba mwanamke kwenye sifa za kibinadamu kumwangalia mzuri, hawaangalii uzuri, wanaangalia mali. Makusudio ya watu katika kuoa, wapo ambao wanaangalia nini? Kabila kubwa, ili apate heshima yeye akiingia kwenye ile kabila. Asili ya mwanamke anapanda kupitia mwanaume, ndiyo asili, lakini sio asili mwanaume apande kupitia mwanamke. Yoyote ambaye atachukua kigezo cha kuoa mahali ili apande, ameenda kudharaulika, kwa sababu mwanamke anapanda kupitia mwanaume, lakini mwanaume sio asili yake kupanda kupitia mwanamke. Sasa wapo wanaume wanaoa kwa sababu ya kuangalia kabila tukufu ya mwanamke, na wapo wanaume ambao wanaoa kwa kuangalia jamali peke yake, uzuri, na wapo ambao wanaoa kwa kuangalia dini. Mtume alayhi salatu wassalam alichelewesha dini, halafu akaitanguliza hiyo dini ndiye liwe chaguo la mwanzo. Fadhfar bidhati din, faulu kwa kumchagua mwanamke ambaye ni wa dini. Halafu wanazuoni wakayakusanya sasa haya, ili usione wewe umenyimwa dini mwanzo alafu uzuri, dini mwanzo alafu mali, dini mwanzo alafu kabila kubwa. Haujakatazwa umuoe mwanamke ambaye ukimwangalia hakuvutii, akuvutie, lakini tanguliza dini, dini mwanzo alafu mvuto.
Dini mwanzo alafu mali, dini mwanzo alafu heshima yake. Tanguliza dini, kwa sababu ukimuoa mwanamke ambaye ana heshima kubwa, ni kwamba atakutii, atakusikiliza, atakuwa na taa na wewe. Kwa sababu gani inayomfanya yeye awe na utiifu? Ni ile dini. Akiwa hana dini na yeye ndiyo ambaye ana utukufu na ana mali, wewe ndiyo ambaye utakuwa mke ndani toka asubuhi. Na sio vibaya, lakini inavyotumika inatumika vibaya kabisa. Sasa kwanza unarembwa, I love you, wewe ndio lulu ya maisha yako. Nafikiri Allah alinichagua, alikuumba wewe ili uwe mume wangu. Mimi naondoka. Tunajua majukumu ya ofisini, tunaweza ukachelewa. Ikifika saa 10 nikawa bado sijarudi, naomba uchukue chungu kile, sufuria lile, utenge maharage kabisa, kwa sababu usiku inshallah chakula cha usiku kitakuwa ni chakula cha wali na maharage. Alafu inshallah utaangalia wale watoto wakirudi, kama utaona imechelewa sana, unaweza ukawaogesha. Yaani unapewa majukumu yale ya mwanamke, wewe ndiyo mwanamke. Ushapapasa kidogo, umepewa neno zuri, na kweli utapuliza moto, na kweli utatenga sufuria la maharagwe, na ikibidi, kwa sababu mwanamke yule amesha kutengeneza, yuko kule, nadhani nitachelewa, hata waje anza kupika huko jikoni napika. Mtu akisema shekhe, tuache mahaba. Mahaba, wewe umeshakuwa mwanamke. Kwa sababu gani? Kwa sababu umemuoa mwanamke ambaye ana mali lakini dini hana. Sababu ya pili, wasailul i'lam zinazopelekea talaka kuwa nyingi ni mitandao ya kijamii. Mitandao ya kijamii imewafanya watu wengi waachane kwa sababu wameitumia vibaya. Wangeitumia vizuri wangetengeneza ndoa, lakini wameitumia mitandao ya kijamii vibaya, imeharibu. Mfano, na hili limeshawahi kuambiwa na kuulizwa na mtu ambaye alitamani kutoka kwenye ndoa yake kwa sababu mume ana mapungufu mamoja peke yake, kwingine yuko vizuri. Sasa mimi mume wangu kweli nimemchoka katika maisha yangu, na yeye hajawahi kuniambia maneno matamu, kuniambia maneno yenye ladha, sijawahi kuyasikia kutoka kwake, lakini nasikia amri. Nikamuuliza vipi katika matumizi na mambo mengine, anasema yuko vizuri, lakini usitarajie maneno matamu. Sijawahi kumsikia hata siku moja ananiambia nakupenda. Sijawahi kumsikia siku moja ananiambia I love you honey. Sasa huyu ni mwanaume gani huyu ambaye nitaishi naye hata siku moja hawezi kunilewaza kwa maneno mazuri? Lakini huyu mume ndio anakutafutia chakula, huyu mume ndio ambaye anakuvisha, huyu mume ndio anafanya taratibu za matibabu yako, huyu mume ndio ambaye anayekuangalia wewe kwa lolote. Raha yako ni kwake, tabu yako ni kwake. Kwa nini umeangalia mapungufu mamoja tu, hawezi kukwambia maneno ya mapenzi? Mitandao ya kijamii imemghuri huyu mwanamke kumuona mwanaume huyu hana faida kwa sababu tu kashindwa kumwambia mke wake I love you mara kwa mara. Mitandao ya kijamii. Lakini mitandao ya kijamii wanawake wameitumia vibaya. Ni wanawake wangapi tunatembea nao kwenye magari, anapigiwa simu na mume wake, anasema nipo nyumbani na kuchopolea. Si unajua kawaida yangu nilivyo, manjumati kama kawaida, nipo ndani hapa anafanya vitu. Yupo ndani ya gari, lakini anamwambia mume wake nipo ndani na kuandalia mahanjumati ili ukija we ufurahi kwa namna ambavyo nimekaa vizuri kwa ajili yako. Huyu mwanaume akiwa yuko nyumbani anampigia simu huyu, alafu akifika anamkuta nyumbani, na ili hali yeye alisema yuko jikoni anachopoa, unadhani kutatokea nini? Wanawake wengi leo wameachika kwa sababu ya uongo, wametumia mitandao ya kijamii vibaya. Nimeletewa karatasi hapa, ngoja nitaje hii muhimu sana. Katika madhara, maradhi makuu mabaya kabisa Tadakhulu baadhi afradi al-usrati az-zawji au az-zawja fi shu'uni al-usra. Maradhi, sababu zinapelekea talaka kuwa nyingi ni baadhi ya ndugu wa mwanaume au ndugu wa mwanamke kuingilia maisha ya ndoa pale ndani. Hili ni janga, wallahi, janga kubwa kabisa, na utaelewa nikakupa mifano hapa. Kuna mama mkwe ambaye kazi yake, wewe umeenda kuoa, yeye kazi yake ulipomwoa tu yule mwanamke, kazi yake ni kudodosa. Asubuhi atampigia mwanamke ambaye ni mkeo, umekunywa chai na nini leo? Mwambia leo nimekunywa chai na viazi. Mchana atampigia simu, umekula nini? Ah, leo nimepika dagaa na mboga za majani. Aha. Usiku anapiga simu, umekula nini? Mwanamke anamwambia mama yake, nimepika wali na maharagwe au wali na dengu. Itakuwa kazi ni hiyo. Baada ya wiki moja mwanamke anapewa nasaha muhimu, inatolewa na mwanamke kwa hisia kali. Ah, kila siku mboga za majani, matembele, tembele kila siku ligandie kwenye nini? Kwenye chungu. Ilichobakia hivi sasa utakuwa ukikohoa inatoka rangi ya kijani. Mtoto wangu, fanya bidii, hali hiyo ibadilishwe haraka sana. Hukuwa unakula hivi wakati unaishi na wewe. Mwanamke ambaye ananasihiwa na mama yake hivi hawezi kuchelewa kuomba talaka au kufanya vituko ambavyo vitapelekea wewe umwache. Lakini wapo ambao wanadodosa. Anamuuliza mwanamke, hivi huyu huwa anakufokea? Anapenda kukwaza na kitu gani? Ikitokezea siku moja umemwadabisha kwa kumfokea peke yake, huyu mwanamke haraka sana anampigia mama yake na kumwambia, leo amenifokea kadhaa, kanifokea hivi, kanifokea hivi, kanifokea hivi. Jibu la mama anasema, kwani wewe nyumbani ulitoka umeua? Na kuuliza mwanangu, ulitoka umeua? Hapana mama. Fanya bidii, hiyo ndoa sio ndoa sahihi, achana na huyo mwanaume, tutakupatia mwanaume mwingine ambaye anaweza kuoa na kukutuliza. Bali tuna majumba ambayo tumeshaingia sisi, tumeambiwa kwamba fulani ameolewa lakini chumba chake hiki hapa. Hivi lugha mnaielewa? Fulani huyu ameolewa lakini chumba chake ni hiki hapa. Wakati wowote akija chumba chake ni hiki. Unadhani huyu mwanamke aliyeolewa na kaambiwa ana chumba chake anaweza kuwa ni mtiifu, utiifu unaotakikana? Unadhani huyu mama aliyemwandalia mtoto wake chumba kwamba umeenda kuolewa lakini chumba chao kipo, ana muongozo sahihi kwa huyu? Hapana, hawezi kuwa na muongozo sahihi. Lakini kuna mfano mzuri ambao sisi tunauona watu kuingilia katika maisha ya ndoa, ni kupatikana baadhi ya wazazi wa mtoto wa kike kufuatilia maisha ya ndoa ya mtoto wa kike, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, basi wandugu wa mtoto wa kike wanakuja wanamuuliza mwanamke, wewe muda wote huu hata kichezo bado? Ushaporomosha hata mimba bado? Unataka kufa hali ya kuwa hauna mtoto? Wanaingilia mambo ambayo hayawahusu. Fanya utoke hapo, utakufa bila mtoto. Katika kosa kubwa la mwanaume ni itokezee una mwaka mmoja, miaka miwili, unaenda watatu, huyu mwanamke uliye naye hajaanza kufanya kichefuchefu, wewe hauna bahati. Na kumbe mambo yanaweza kuwa ni kinyume kabisa. Lakini tunao baadhi ya mashangazi ambao wanafuatilia maisha ya mtoto wao wa kiume. Kamuoa mwanamke ana miaka miwili mitatu, hakuna kichezo, hakuna mimba, anamwambia huyo sio mwanamke, amekuja kufanyaje? Kujaza choo peke yake.
Maneno ya kifedhuli, maneno mabaya, kuingilia kwenye maisha ya ndoa ya wanandoa ni sababu inayopelekea ndoa hizi kutetereka vibaya mno. Lakini kuna mama mmoja alitoa mfano mzuri. Mtoto wake alikwenda kumshtakia mambo ya ndoa, akamwambia mme wangu yuko hivi, mme wangu ana kadhaa, mme wangu ana kadhaa. Sasa unasemaje? Nimekuletea maneno haya nipate kusikia maneno mazuri kutoka kwako. Yule mama akamwambia, hivi unadhani mpaka hapa ambapo sisi tumefika mimi na baba yako hatujawahi kukwazana, hatujawahi kukosana ndani? Unadhani kwamba toka mimi nimeolewa na baba yako mpaka hapa wewe umezaliwa na ukaolewa, kuna mengi ambayo hayajatokea? Nenda katunze ndoa yako. Tunatakiwa sisi katika maisha yetu tuwe washauri wazuri kwa watoto wetu wa kike, tuwe washauri wazuri kwa watoto wetu wa kiume. Na haya watu wema waliyafanya kuwahusia watoto wao. Mmoja katika, nikimalizia, mmoja katika watu wema ni Jaafar ibn Abi Talib. Alimuhusia mtoto wake ya kike akisema, iyyaka walghira, ole wako, tahadhari. Tahadhari na kitu gani? Tahadhari na wivu usiokuwa na maana, tahadhari na kumshakia shakia mwanaume shaka zilizopindukia, tahadhari na kuwa na dhana potofu kwa mwanaume kila wakati. Fa innaha miftahu talaq, wivu uliovuka mipaka ndio ufunguo wa talaka yenyewe, baadaye utakuja kupewa. Wa kathrati al-itab, lakini tahadhari na lawama ambazo zimezidi. Mwanaume akiingia ndani anapokea lawama 20 kwa masaa 7 ambayo yametoka nyumbani, akiingia ana lawama 20. Anasema lawama zinapokuwa zimezidi kutoka kwa mwanamke kuelekea kwa mwanaume, jua kwamba fa innahu yurithu albaghdha, hilo jambo la lawama nyingi linarithisha chuki, badala ya mwanaume kukupenda atakuchukia. Wa alaika bilkahl, shika hili kuwa ni mwingi wewe mwanamke kujipaka wanja. Wanasema wanawazuoni, haya maneno ameyasema huyu sahaba akimwambia huyu mwanamke, huyu mtoto, ni kwa sababu wanja unatengeneza jicho, jicho linakuwa zuri, jicho linavutia, jicho linaita, jicho linamfanya mwanaume asitoke ndani akaenda nje. Ni sehemu ya uzuri wa mwanamke. Na mwanaume anapofanyiwa mazuri ni kwamba anapata utulivu, anapata amani, anaipata raha, anaipata ile test ambayo akienda nje haioni mahali pengine isipokuwa kwako. Anamwambia wewe jitahidi sana kuwa unapaka wanja. Kuna wanawake ambao hawapaki wanja isipokuwa siku anaenda harusini. Mwanaume huwa hauoni wanja wa mke wake isipokuwa atauona siku mwanamke anakwenda harusini, kana kwamba ameenda kuwapakia watu wa harusini. Mwanaume anaambulia nini? Harufu mbaya, harufu ya maharagwe, jasho, akiingia nywele zimekaa kitimtim kama mti wa mwembe. Yaani mwanamke yupo yupo. Angalia huyu baba wa kiume anamfundisha mtoto wake wa kike, juu yako lazimisha, hakikisha unajipaka wanja. Fa innahu azyanu zina, pambo kubwa ni hilo. Wa atyabu zina wa atyabu tibi alma, lakini hakikisha kwamba unaoga mara kwa mara, kwa sababu katika vitu ambavyo vinamfanya mtu awe nadhifu ni maji. Jitahidi uwe unaoga. Wapo baadhi ya kina mama, wapo baadhi ya wanawake anaoga saa 6 za usiku, yaani akiamka asubuhi yuko kwenye chai, ikifika saa 7 chakula cha mchana, analala anapumzika mchana bila kuoga. Akiamka saa 10 anaandaa chakula cha usiku. Mwanaume akija akipokelewa, anachokutana nacho ni harufu mbaya, Ni mvundo, ni sura ambayo haina wanja, sura imejikunja, sura imechoka, sura inaogopesha. Unamkuta mwanaume amekaa ametulia, yaani unamhurumia. Sasa umeona umekaa, hakuna baba, tuko vizuri tu, maisha yanakwenda. Mwanamke huyu hajitambui, anaoga wakati wa saa 6 usiku aenda kulala. Mwanamke wa namna hiyo hana mvuto kwa mwanaume, na wala mwanaume akiwa yuko nje huwa hana sababu ya kumuwaza waza sana, kwa sababu anapokuwa karibu na yeye hapokei isipokuwa kibaya. Na katika vitu wamehusiwa wanawake wahakikishe kwamba wanaume hawashuhudii kitu kibaya kutoka kwao, wasishuhudie shuhudie tongotongo zinatoka, wasishuhudie vitu vya kunuka kutoka kwako, wasishuhudie wewe unatoa mvundo. Baadhi ya mazingira yako yanatisha, wasishuhudie vitu vya namna hiyo wanaume, utakosa mvuto kutoka kwa wanaume hao. Usia huu ni usia wa baba unakwenda kwa mtoto ili ndoa yake ikae vizuri. Wakina mama, wakina baba, mawalii wa mabinti, wale ambao wamezaa vijana, tuwe na usia wa mara kwa mara kwa vijana wetu ili kupunguza kasi ya kitu kinachoitwa talaka. Kama tunaamua kuwapekua maisha yao, tuwapekue maisha yao ili tuwanasihi na tuwaongoze, tusipekue maisha yao ili kuwaharibia na kuwatoa kwenye ndoa zao. Tukizungumza yote hatuwezi kuyamaliza. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.